Wiki ya maji ni fursa maalum ya sekta ya maji nchini kujitathmini kwa kujilinganisha na nchi nyingine duniani katika kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta ya maji. Maji ni kichocheo muhimu cha maendeleo katika sekta mbalimbali za uchumi hapa nchini, ikiwemo kilimo, biashara, utalii na viwanda. Katika kutambua umuhimu wa thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla, mwaka 1993 Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira na maendeleo lilipitisha azimio rasmi la kuadhimisha siku ya maji duniani kila mwaka ifikapo tarehe 22 Machi. Hapa nchini, Wizara ya Maji imekuwa ikiratibu na kuadhimisha siku hii muhimu kuanzia mwaka 1988, na haya yamefanyika kwa kuwashirikisha wananchi na wadau wa maji. Maadhimisho haya yamekwenda sambamba na azimio namba 47/193 la Umoja wa Mataifa linalozitaka nchi wanachama kuadhimisha siku ya maji duniani kila mwaka tarehe 22 Machi. Hii yote ni katika kutambua umuhimu wa thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Lengo kuu la maadhimisho ya wiki ya maji nchini ni kuungana na mataifa mengine katika kutathmini utekelezaji, mafanikio, changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa miradi ya maji na kuainisha mikakati ya kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira na kusimamia utunzaji wa rasilimali ya maji nchini. Mkoa wa Mbeya, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, nao wameendelea kuadhimisha kwa kufanya usafi katika vyanzo vya maji, kutoa elimu ili jamii itambue thamani ya utunzaji wa vyanzo vya maji na kuzingatia usafi wa mazingira.
Barnabas Konga na kaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Swala la ulinzi na utunzaji wa vyanzo ni swala muhimu sana katika utoaji wa huduma ya maji na ni swala mtambuka. Kwa hiyo wito ni kwamba swala la ulinzi au utunzaji wa vyanzo liweze kufanyika, wananchi na sekta mbalimbali ziweze kuungana na sekta ya maji katika ulinzi wa vyanzo, kwa sababu vile vyanzo lengo niweze kuwa endelevu, sustainable. Kwa wananchi wakiharibu kwa kufanya shughuli kinyume na aiza kwenye vyanzo, wanaelekea shughuli hizo kama vile kukata miti ovyo. Wakikata miti ovyo na kilimo ambacho sicho ambacho kinapendekezwa, basi wanaelekea uharibifu wa vyanzo na hatimaye vile vyanzo vitapoteza uwezo wake, na baadaye sekta maji kupitia mamlaka zitashindwa kuhudumia wananchi ipasavyo katika eneo la huduma maji. Kwa mujibu wa sheria ni mita 60, na kinachofanyika ofisi za bonde zinaweka mipaka kwa kila eneo ambalo kuna vyanzo, mita 60 zimewekwa kwa zile beacon ambao wananchi hawatakiwi kuweza kufika ndani ya katika eneo lile, inabidi waache mita 60. Lakini pia elimu imezidi kutolewa, wananchi waelewe kwa nini mita 60 na kuwashirikisha kwamba mita 60 inaishia wapi kutoka katika kila chanzo.
Kama ulivyomsikia Barnabas Konga, kaimu mkurugenzi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, utunzaji wa vyanzo vya maji ni chanzo kikuu cha kuhakikisha maji yanakuwa safi na salama kwa mtumiaji. Katika kuadhimisha wiki ya maji, Wizara ya Maji inashirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya maji katika kutathmini utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira pamoja na uhifadhi, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Maadhimisho ya wiki hii ya maji kwa mwaka 2026 yanafanyika katika mkoa wa Morogoro, kwani ni kitovu cha kuzalisha maji na vyanzo vingi ikiwemo mito inayolisha mto Ruvu, ikiwa ni tegemeo na manufaa ya mikoa miwili ya Pwani na Dar es Salaam, na ni rahisi kufikika. Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe.